Rubaba TV.
Katika sehemu ya kwanza ya somo letu ambapo nimekuwa nikishare uzoefu wangu kuhusiana na YouTube. Leo ndio video ya mwisho, na katika video za nyuma nimekuwa nikizungumzia sana ni vitu gani ambavyo mtu unatakiwa uwe navyo kabla ya kuanzisha channel, au ni mazingira gani ambapo mtu unatakiwa uandae kabla ya kuanzisha channel ya YouTube. Sasa na leo pia katika video ya mwisho nataka ni share na nyie kitu kingine ambacho ni cha msingi na watu maybe wamekuwa wakijiuliza sana. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba kama mtu unaweza ukaanzisha channel ya YouTube ukiwa na smartphone pekee. Sasa leo nataka nilijibu hilo swali na mtu uweze kuwa katika position ya kufahamu. Je, ukiwa na smartphone pekee yake tu unaweza ukaanzisha channel au unaweza usi? Ni kweli kabisa mtu unaweza ukaanzisha channel ukiwa na simu ya mkononi. Na simu ya mkononi ninayozungumzia hapa, nazungumzia smartphone. Haijalishi ni smartphone ya aina gani, iwe Tecno, iwe Samsung, iwe simu yoyote ile ambayo unaweza kumiliki. Lakini ninachotakiwa kujua ni kwamba iwe na uwezo tu wa kufanya vitu bila kukusumbua. Usije ukawa na smartphone ambayo labda ina storage ndogo sana kupitiliza na kwamba inakupa shida sana katika kufanya. Sasa mtu unaweza ukajiuliza ni aina gani ya content au aina gani ya maudhui ambayo unaweza ukayaweka na ukayafanya easily au kirahisi zaidi kwa kutumia simu yako ya mkononi. Ile mfano mmoja mzuri kwamba mtu umetaka kuanzisha channel ya YouTube ambayo inaongelea masuala ya burudani, na jinsi channel yako unavyotaka kuwa iwe ni kwamba unaonesha maudhui ambayo yameambatanishwa sauti pamoja na picha. Sasa kwa kutumia smartphone yako unaweza ukadownload picha mbalimbali kupitia Google, lakini pia unaweza ukarekodi sauti yako wewe mwenyewe kupitia simu yako na ukaziambatanisha hizi kwa kutumia program mbalimbali ambazo zinapatikana katika simu, mfano KineMaster na kadhalika. Na unaweza ukaambatanisha na ukatengeneza thumbnail, na maanisha picha na vitu vingine, na kuziupload kirahisi zaidi kupitia simu yako. Lakini unaweza ukavipromote, ukasambaza link na kufanya vitu vingine bila kuhusisha kabisa kompyuta. Kwa hiyo unaona kabisa ni rahisi kabisa mtu kufanya hiki kitu au kuanzisha channel bila kuwa kabisa na kompyuta au kuwa na vifaa ambavyo ni vingi na ukatumia smartphone yako. Kiujumla ni kwamba unaweza ukaanzisha channel ukiwa na smartphone, lakini inategemea na maudhui ambayo unataka kuyaanzisha. Kwa mfano, ukitaka kuanzisha channel ambazo zinahitaji maudhui ambayo yanahusisha kuchukua videos na vitu kama hivyo, basi itakuhitaji kuwa na vitu vingi, mfano kompyuta, kuwa na simu, kuwa pamoja na cameras na vitu kama hivyo. Lakini mfano unachukua maudhui ambayo hayakuhitaji vitu vingi na unachukua labda unaelezea kitu, unafundisha kitu, au unaweza ukaelezea vitu vidogo vidogo, na kama hivyo nilichotoa mfano mwanzo, kama vitu kama vya entertainment na kadhalika. Unaweza ukaanzisha tu kwa kutumia smartphone yako. Sasa hiyo inakuwa rahisi na ukaendelea na mbele huko utakapofika, basi unaweza ukatafuta vifaa ambavyo ni vizuri zaidi. Ni tumaini langu umepata kitu na umefahamu kitu labda ambapo ilikuwa kinakutatiza au kilikuwa kinakupa maswali. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates za hapa.